Leo katika Fahari ya Macho na kuletea historia fupi ya Samuel Kanyon Doe. Samuel alizaliwa Mei 6 mwaka 1951 jijini Tuzon nchini Liberia. Historia yake inaanza hivi. Alfajiri ya Aprili 12 kunako mwaka 1980, kikundi kidogo cha wanajeshi 17 kilipenyeza ndani ya makazi ya rais jijini Monrovia. Ikulu alimkuta Rais William Tolbert bado amelala, wakamuua. Aliongoza kikundi hicho alikuwa askari kijana na wa cheo cha chini, Sergeant Samuel Doe. Na inasema kuwa Doe alipoingia ikulu na wenzake alidhani wanakwenda kumlalamikia rais juu ya mishahara midogo ya askari wa vyeo vya chini. Lakini jinsi walivyoikuta ikulu ikiwa nyepesi vile, ndivyo mipango ilipobadilika na kuamua kumuua rais mwenyewe na kuchukua madaraka. Samuel Doe alikuwa askari ambaye hata madarasa manne ya shule msingi hakuyamaliza. Alitoka katika kabila dogo la waishio misituni, kabila la Clan. Kwa wenye bahati kama Samuel Doe walionekana mitaani na kuitwa kujiunga na jeshi la nchi hiyo. Samuel Doe akajitangaza kuwa rais Aprili 12 mwaka 1980. Haraka sana akatwanga risasi mawaziri wote wa rais aliyepita, yani Tolbert. Sergeant Samuel Doe akatawala kwa kipindi cha miaka 10. Na hapa akatokea mpinzani wake Charles Taylor. Huyu alikuwa rafiki wa zamani wa Sergeant Samuel Doe. Lakini urafiki wao ulikufa pale tu Samuel Doe alipodai kuwa Charles Taylor alimtapeli dola milioni 1. Kisha Taylor akatorokea nchini Marekani. Charles Taylor naye akaishi gerezani nchini Marekani kwa mashtaka ya utapeli, lakini akatoroka jela na kukimbilia Ivory Coast. Na akiwa nchini humo, Charles Taylor akaanza kujipanga kwenda kuuangusha utawala wa Sergeant Samuel Doe. Alikiandaa kikosi cha wapiganaji 60 tu. Ilikuwa ni mwaka 1989. Badala yake Master Sergeant Samuel Doe aliwatuma mstari wa mbele wanajeshi kutoka kabila lake la Clan. Ni wanajeshi wa kuokoteza ambao wengine hawakuwa hata na viatu. Ndipo hapo katika kambi ya Charles Taylor ugomvi ukazuka, nani atakuwa rais wa nchi ya Liberia, uliowatenganisha Charles Taylor na Prince Johnson, mpinzani mwingine ambaye naye pia aliibuka. Prince Johnson akaamua kuachana na Charles Taylor yeye na kuanzisha kikosi chake. Wote wawili walikuwa na tamaa ya ikulu. Vita sasa ikawa vikosi vitatu kugombania kuingia ikulu ya Monrovia. Kikosi cha Sergeant Samuel Doe kilichojihami, kikosi cha Charles Taylor na kikosi cha Prince Johnson. Wote wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe kugombania ikulu ya Monrovia. Hatimaye mwishoni mwa mwezi Agasti mwaka 1990, vikosi kutoka nje viliingilia mgogoro ule. Ni vikosi vya Nigeria chini ya mwamvuli wa ECOMOG. ECOMOG ni Umoja wa Mataifa ya Afrika Magharibi. ECOMOG walikuwa na jeshi liloongozwa na kamanda kutoka Nigeria. Jeshi hilo lilifika Monrovia na meli kubwa ya kijeshi. Ilikuwa Jumapili Septemba 9 mwaka 1990. Rais Samuel Doe aliposikia habari za ujio wa ECOMOG akafanya kosa kubwa la kuamua kutoka ikulu na kwenda mwenyewe bandarini kuonana na kamanda vikosi hivyo vya majeshi ya Nigeria. Masikini akajikuta anapita kwenye mji wenye miba. Akafika bandarini na hapo Prince Johnson alikuwa amekwisha wapanga askari wake kumshughulikia ipasavyo Samuel Doe. Zikapigwa risasi na walinzi wote wa Samuel Doe akapoteza maisha. Samuel Doe mwenyewe risasi ilimpata mguuni na hakuweza kukimbia. Hatimaye akakamatwa, akafungwa kitambaa usoni na akapelekwa kwenye kuteswa. Baada ya hapo Rais Doe aliuawa kikatili. Ilikuwa Jumapili hiyo ya jioni ya Septemba 9 mwaka 1990, baada ya kukatwa masikio yake, sehemu zake za siri na baadhi ya vidole vya miguuni na mikono, na hatimaye mwili wake ulitembezwa mitaa mbalimbali katika jiji la Monrovia. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa dikteta Samuel Kanyon Doe wa Liberia.